Hi family, we have delivery leo hapa ya mabegi yetu. Let's go in, guys. So guys, let's unbox the bags together. So this time around nimechagua bags za khaki. Yeah. The other day tulikuwa na mabegi, ile mabegi ambayo nilikuja nayo from Kenya ninayo bado, but Said naona kama ndo hana begi. So ndo I needed to order some. But since yeye hana mizigo mingi, yeye nitampa yale, haya nitachukua mimi. So I chose this color because it's a, yani I find it unique color na ni color ambayo sijawahi kuwa na mabegi kama haya. So inasemekana kwamba inakuja 4 pieces, guys. So yeah. Mbona inakuja nkiti kama greenish? This is not the color ambayo nina order. Uf. Ah, najiumiza mguu. Ona nkiti kama greenish na mimi nilioda khaki. Does it look like brown hii? Kiti kama greenish greenish. I don't know. So hili ndo begi kubwa. Finally guys. Sasa hii ndio yanipatia mood za kusafiri. Ha, hii yafunguliwa vipi? Je. Sijui yafunguliwa vipi. Anyway, I wanted the brown ones. Sijui kwa nini waniletea this color. Doesn't look brown. Ah, nitaonyesha hiyo brown color ambayo nilioitaka and this totally different, guys. But haya ndio yashakuja tena, mambo ya kuiregesha mimi siyawezi. Labda inafaa niweke kwa zero. Haifunguki hii. So hi guys, welcome back. So we're going to unbox our traveling bag. By the way, I know you must be wondering kwa nini I have this bag, and the other day I was showing you the green bag. So after unboxing it, before unboxing it, niliwaambia kwamba hii bag ni ya brown. Nilivyo unbox ikawa bag ni ya color green. I was like, ah, ndio ishakuja tena, ndo tabidi tu nipambane tu nayo. Haya, kwenye kufungua the codes ikawa haifunguki. Hii zip imewekwa kwa code hapa, ikawa haifunguki. Nikasema ah, tena hapa tabidi ni watext hawa nini wanaouza hizi mabegi. Nikawaeleza, wakaniambia niweke 00. Ni I've tried kila nini hiyo. Mwaweza kuona huko nyuma kuko blurry blurry, kuna moshi moshi, nafikiza alikuwa ndio maana bado moshi haujaondoka, so don't worry, ni moshi moshi tu kwa nyuma. So guys, hawa watu wakanitumia green bag, nikasema sawa, I wanted the brown one. Haya, kwenye begi ka halifunguki, so unboxing yangu ikaishia tu hapo. Yeah, ikabidi niregeshe. So today hili ndo linkuja maskini, na wakanipatia free gifts ambayo ndo. So let's unbox. So we are finally looking forward to packing our stuffs, guys. Ndani ziko pieces 4. Moshi hamuoni vizuri. Ah, now I want to do the video because I need to start packing, guys. Today is on the 10th of April. Mimi napenda nipaki mapema. So yeah, I will start packing by now ili ndo nisisahau kitu. Woo. Ooh, bla. I don't like this. Mpaka nije close ndo mwenyewe. Ah, ndo nishayafungua tena. Ndo kama umeona bla umeona nini? Ndo nishajaliwa kuyafungua. Maanake sina tena time tena nisubiri tena kesho, I need to start packing vitu vangu pole pole. Kimini one. So cute. Show you guys. Alafu alisema kama matairi yako hapa. See you in the next video ambayo itakuwa ni packing video.
Hi family, welcome back. So hapa niko na nguo za kina Umi ambazo nimewachukulia online. Nataka nizipige pasi because unajua tena mambo ya online, me I don't trust it. Either nifue ama nipige pasi. So nahofia watoto mambo ya kuwashwa washwa. Sasa ukipiga pasi ni kama pia za nini za uaua. Sasa niko hapa nataka kuzitoa hizi label nizipige pasi ndo nizipaki kwa begi lao. So yeah, let's do this together guys. Muona hivi viguo nachukulia vasamasama Kenya huko, nasikia Mombasa joto kama nini. So ngaa vita zako zaomba nini toba toba. Usitie midomoni hizi malabel please. Hebu I'm shooting my video. Tuanze kupiga pasi guys. So guys, tayari nishamaliza kuzipiga pasi hizi nguo, nataka nizipake. Hey, Fahima.
Bye, Nasra.
Hi, hi Umi. Ha. Abdul Malik naye aletwe. Begi ankaa kule nyuma vizuri. Bye Umi. Say bye. Bye. Mwangalie Umi. Bye bye. Hi vipenzi, welcome back. And right now we are heading to the airport. Come along with us. I know you must be wondering nenda wapi. And yes, we are going to
Mpaka ukifika kule ndo waone.
Hey, nisiseme sahihi. Sahihi nasema nisiseme sahihi. So stay tuned with me mpaka tutakapofika and you'll get to know where we are going guys. Bye bye. So I'm with Ummi. Ummi, say hi. Say hi. Oh. So useme hi mwanangu. Shh, shh. Wamba nani sasa shushu wewe? Yeye anunua doli lake hilo la Miss Rachel birthday gift na auntie yake Fahima. Thank you auntie, and yeah, na wengine wengine ma auntie, grandma, grandma walituma hela hela. Nawapenda sana. Anyway guys, stay tuned and mtajua pale ambapo twaenda. Saida na Abdul Malik. Abdul Malik. So guys, we are at the airport. And yeah, Saida anakwenda kuchukua begi zingine. Umi yuko hapa. Hi Umi. Tumweka hapa. Wewe si mchezo guys. Saidi yuko pale confirm kilo kilo. Umi yuko hapa. Abdul Malik walia nini baba? Nini? Na ile ngapi? Umpima yote? Ile la maroon kubwa nga? 23? Haya, haya. It's okay baba. 23.8. Na venye kwa tunaona kama labda itazidi. It's time. Umi? Are you okay? Checking in guys. So hi guys. Tayari tusha check in and yeah, wewe si mchezo. Na watoto hivi wawili nini nini, mabegi yote yale mlioyaona mingi. Sasa hivi tumebaki na hand luggage zetu. And nilikuwa nimesahau hii pillow yangu.
Nyumbani. I had to buy hii airport moja paundi 20. Sina la kujiambia. Maana ile time tutatoka nikaitoa kwa begi. Hata sijui kilichonifanya mimi nitoe kwa begi ni kazi gani. Nikaenda kuisahau nyumbani. But anyway, nakuja airport nanunua na hii pia kanunua. Yake ya black, yangu ya pink. So anyway, we're waiting. Saa hii saa ngapi? Saa hii ni saa 11 na 35. So 18:25 ndo twaingia ndani kule. So we are waiting, guys. Stay tuned. Shall we wake up? Ngaa kidole kitamkeep busy. Anyway guys, stay tuned. Mpate kujua naenda wapi. So guys, tushaboard. Here is Abdul Malik. Kuna joto. Tumeingia huku ndani joto vuke guys. Look at the view outside. And yeah. Ummi huyu hapa mwenyewe Abdul Malik. Ummi. Hi dada. Tupe za hapa. Anyway guys, wish us a safe journey. So guys, let me tell you now mahali ambao twaenda. I'm very sure nikiwaonyesha tu mtajua exactly where we are going guys. So first tumepanda ndege, tumeona tumewekewa hizi hapa. Read that again guys. Yes, we are going to Mombasa, Kenya guys. So this is blankets tumepewa by Kenya Airways and na hizi hapa headphones. And yep guys, wish us a safe journey. I can't wait guys, I can't wait to be back home guys. I missed you guys. So yeah, tumepewa maji guys. Daddy is daddying guys.
Iwe enjoy, alafu huyu mwenye mdoli sasa.
Aona kama muona mchoyo mwenye mdoli hataki mdoli wake jamani. Nakushoni oh, hizo headphones.
Mwenye mdoli hataki na mdoli wake.
Maskini Abdul Malik asikia kumwona mimi mtaka. Wewe mwenye mdoli sasa.
I give your brother.
Share.
Share with your brother.
Sharing is caring. Guess what guys, nikishuka tu Kenya, ni harusi ya dadangu and I'm surprising her. So let me take you back from the day I was explaining hii surprising thing, then I'll get back to you guys. Hi family, welcome back. It's a continuation video guys, and this video is all about surprising Farida on her wedding. And today is on, as I speak, 30th of March guys. I have 1 month to go to Kenya, and yeah, so the plan is nishabook tikiti yangu and Farida doesn't know about that. Hajui kama nimebook tikiti. Maskini kila masaa ananiuliza utawahi utawahi, mpaka ile nasikia ile vibaya. I feel like telling her like okay, nitakuja mama, don't stress na nini, maana ile mtu unamuona yuona vibaya kama sitoweza kuja, maana nishaanza ile kumgusia gusia, kumwambia sitoenda, namwambia mimi naona kama sitoenda, juzi natoka kugura mambo mingi nini, yani vile visababu visababu nishaanza ile kumwambia ile ajiandae kwamba mtu haji, ushaelewa. Nisimpe ma hopes kwamba achachawe kwamba naja alafu mara ndo ninakwenda kweli, no. I want her yani iwe surprise. So yani ninabakisha hivi, ilikuwa kidogo nimwambie juzi because naona kama vile ilikuwa kuna vitu alikuwa amenieleza ni nini, just feel like maybe she's sad, siendi. Alafu maana mamangu kila masaa akinipigia simu, manake mamangu ndo amenibukia tikiti through huko Kenya because I was trying huko and apps zilikuwa kidogo za sumbua. So mamangu kama namuona yuwawashwa, Ma, usiniharibie surprise yangu jamani. Na yoyote yule atakayeniharibia surprise, yani I won't be happy guys. Jamani. By the time kama watch itakuwa yani like ndo ishapita, but sitofurahikia maanake I know Farida ataniambia yoyote yule ambao atakayeharibu hii. Atasema tu because kila kitu ataniambia yeye. Anyway, ilikuwa ninabakisha hivi guys, nimwambie juzi because mamangu ananiambia, oh Farida, namgusia namwambia Nachu haji sijui na nini, umeona hivi maskini hana raha. Mamake sasa atasema hana raha mwenyewe Nachu haji. Basi nikajisikia vibaya, natamani ile nimwambie tu, ah, don't stress mama, nitakuja, but at the same time I want to surprise her. Ninabakisha hivi. Oh jamani Farida, please usiniharibie surprise mama. Don't worry, that's my dream. I've always wanted to come to your wedding. Tangu hata sijasafiri kuja UK, I was thinking like, oh, Farida akiolewa, atakuwa nakosa harusi yake. But alhamdulillah, here I am coming. I can't wait. Na si Farida tu, I want to surprise everybody. Ndio maana sijamwambia mtu yoyote. So the only person nimemwambia ni Aisha. I trust Aisha. Aisha yani ni msiri. Aisha na Farida. Wewe ukitaka jambo lako yani liwe safe. So yeah guys, ilikuwa Umi namsikia choo, najua na potty train. Yeah. So Aisha pia ni msiri. Aisha, Farida yani I can tell them anything, yani ni watu ambao huwa hautosikia wakisema. So and Aisha pia I needed her because sisi twa plan hiyo second kiingia itakuwa ni bridal shower and I'm planning kumsurprise on hiyo siku. Nitaingia tu direct holi, maanake mimi nikiingia ni saa 3 asubuhi. So and Aisha niende nikapambwe ile jioni, ndio hiyo bridal shower, ndio Aisha I needed her help hapo, yani kwamba I needed someone from our group to be there to organize everything and yeah. And yeah. I want to know gwaride pesa ngapi, na kwamba tupige gwaride. Jamani, jamani, nitatafuta gwaride. Gwaride lazima nilitafute, nijue shilingi ngapi tutalipiga hiyo siku. Tisnachu, nitoke hapa mpaka Kenya, harusi dada yangu, gwaride tusilipige. Ndani hapo. Ah, jamani, nitatafuta, nitaulizia ulizia ile gwaride ni shilingi ngapi, tulipige ile tarehe 2. Dadangu atalia yeye. Ila tu mtu asiniharibie surprise. Mtu mmoja akiniharibia surprise, watanitambua. Labda Isha zikimfikia salamu, in-laws msiniharibie jamani. Isha akipata salamu kwisha. In-laws, Isha akipata salamu kwisha. Anyways, hopefully itakwenda smoothly guys. Hopefully itakuwa sawa. Hi family, welcome back. It's another day ya kucheka. So leo Hanifa amenipigia simu guys. So Hanifa ndo mtu mwingine ambao tayari ashajua jamani. So Hanifa third party washajua. I had to tell her because the other day maskini alinitext akaniambia niambie ukweli waja huji. Akasema mbona hii message ingeti, yani kama watu wankaa meeting kama watu wako mahali vile wamwambia Hanifa mtext. Nikampigia video call. Nikamwambia uko wapi? Niko kazini. Nikaona yuko hapo kazini. Nikamwambia kwa nini mbona wataka nije? Akasema I just want you uwe hapa ili tusaidiane mipango ya harusi kwenda huku kwenda huku, yani I just want you to be here. Yani ile basi vile alivyonieleza na nini na nini, nikamwambia oh inshallah basi I'll be there. Really ushakata tikiti bado hujakata tikiti? Namwambia nishakata tikiti. Kwa hiyo utakuja lini sasa hivyo? Tukaanza nikamueleza. Nilivyomueleza akaniambia okay, nikamwambia kwa sani yako usimwambie. Maana Hanifa alikuwa simtrust. Hanifa huwa okay, iweza kuweka something but ajua ile sometimes mtu ana ile waropokwa. Anamwambia kwa sani yako hold it. Sasa mara leo Hanifa pia anipigia simu. Ananiambia basi kuja nikutekeshe. Naambia nitekeshe. Na hiyo amempigia simu aitwaje Farida. Anza kumwambia huyo Nasra na kama yuaja aseme, she's been there for us.
Kama yuaje aseme tumfanyie mtoto wake birthday, manake 30th of April birthday ya Umi. So mimi plan yangu tangu na kitambo, I wanted to go Kenya 28th of April. So nika change because I need to go ile event ya influencers ambayo nimekuwa invited na Super Drug, so which is 30th of April. Sasa ndo ikabidi tu ni change plan to 1st of May. Pia nimeshukuru plan imechange because Farida tayari kiakili yake angejua huyu 28 yuaja, kivyovyote ingefika 28 angenisubiria tu, ushaelewa. So plan in change sasa ndo pia ni something ambayo itamfanya yeye akubaliane kwamba mimi siji kweli, ushaona. So ndo hivyo, yeye kama yeye waja aseme birthday ya mtoto wake imefika, she's been there for us, so at least tumfanyie something birthday. Namwambia Hanifa na hiyo birthday wasifanye, lakini siwaambii kama, yani tusiwaambie. Basi namwambia hapa tumwambie, namwambia Hanifa mama tumwambie Naima, sema Naima tusimwambie. The only person najua ni Aisha, Hanifa sasa na kina mamangu basi. Sasa sitaki tena kuongeza mtu mwingine na in-laws wangu basi. Sitaki tena kuongeza watu wengine. Sasa hapa Farida amenitext, msikize. Msikize hiyo hapa audio yake.
Naima basi anipigia simu, anambia ni nini mbaya na huyu sistako, lakini mbona hataki kutuambia kama anakuja ama hakam? Nikaambia kwani wewe kuko umeambiwa yuaja? Kwa sababu sasa yenyewe mzigo wangu hajasema kama anakuja nao lini.
Kwa sababu Naima na mimi na Naima tumeoda nguo za bridal shower together sare. Sasa mimi haja communicate na mimi kuniambia vipi mzigo wangu nini, yani hajaniambia anything. Sasa nikuja kumshtakia Farida, mbona huyu hajasema anything kuhusu mzigo wangu ama yoje nao yeye. Ushaona? Na mimi I'm hosting pajama party hapa. Sasa hiyo pajama tayari nilisema hizi pajama it's either nishuke nazo ama nizitume mapema. Nikasema nikishuka nazo itajulikana kwamba mimi naja, kwa sababu nitashuka kuchelewa. Maana mimi nikishuka ni ile siku ya pajama party. Sorry, siku ya bridal. Ushaona? So itakuwa too late. Sasa nikasema afadhali nifanye nini? Ni afadhali tu nizitume zile pajama, of which zitaingia this Thursday. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 20 na 20, yep. So 20 Monday. So this Thursday ndo pajama zitaingia. Sasa ndo hizo vitu vya Naima pia ninavitia hapo kusudi ili pia ndo kila mtu wajue kama mimi siji kweli. Lao ningevizuia wangeshuku tu kwamba mimi I'm coming. That's why yani nimesema vitu na nivitume tu huko wapate kuviona. Ushaona? Sasa hapa yomwambia Farida kwamba mimi vitu vyake sijamtumia yeye Naima, msikizeni.
Alafu pia ni kama charges pia bado hajatuambia, hajaniambia mimi way forward yangu ya mizigo yangu sijui nini, ama wewe una feel aje? Is she playing a prank on us? Nikamwambia hakuna prank mama, ni yeye haji hata hii wiki nzima wa yuko hapa, twapigiana ma video call Hanifa, mamake saa zingine akija tupigana video call, ni haji. Na mimi namwambia kama nilimwambia kitambo kama waja wetu tuambie mapema ili tupate kufanya mipango wawili wawili, maanake sasa hiyo wenyewe manpower ni kidogo, kila mtu yuko kazini, kila mtu anashikika.
Kweli. Manpower hiyo. Oh, na bibi harusi mwenyewe sasa, yani I'm so happy kwamba yani ameingiliana. Waona mwenyewe kwamba mwenyewe amemhakikishia Naima kwamba mimi siji. Yep, amsikizeni.
Asema you know she has been doing a lot for us. Ni kama anakuja aseme, kwa sababu sasa mtoto pia itakuwa ni birthday yake, alafu mtoto pia lazima tumfanyie kakitu kadogo, she's our baby niece, na itakuwa ni birthday month yake, sijui nini, we stand with her kwa jumbirimbi.
Oh. Mfanyieni tu.
Na mimi wallahi sijui.
You stand with me Naima, kwa kweli. Subiri tukishaingia Kenya habibti, you do something for Umi if you want to do something for her mama. Not now. I cannot say. Hizi ni plan zenu, you want to know you guys. No. Nawajua nyinyi, hizi ni plan. Kama ni birthday, nikishaingia Kenya you can organize birthday for your niece mama. I know utakuja kunipiga mangumi wewe uko holi haya. Anyway, another audio you are.
Na mimi mwenyewe natamani yani iwe ni prank, awe yuwaja, iwe tu ni prank, yani at least tuwe tuta have fun pamoja, tutasherehekea hii kitu pamoja, lakini ndo hivyo sasa mi sijui, ai aki itakuwa kwa hatujakamilika, lakini ndo hivyo.
Mambo ya Mungu.
Nikamwambia inshallah hata wenyewe na mkamjaza hapo, namwambia
Hiyo ya kujaza sitaki msikie maneno yetu mwenyewe. Alafu mimi hapa nikamtumia audio sasa. Kama ingekuwa naja singekuwa yani nishakwambia. Yani mimi kivote ingekuwa nishakwambia mimi, yani mimi naweza kukuficha wewe kitu. Siwezi, yani roho yangu yani naona tu Yani siwezi. Na pia kama ingekuwa naja ingeingiwa, sio ndio mimi ningeingia na ile maradhi ya wasiwasi, ingekuwa labda sio niko vipi, yani sio nijua zile problem zangu, lakini niko tu sawa. Alafu kama vile ingekuwa naja ingekuwa pia nishakwambia zamani, nishakurupukia, ushaona. Na pia kama ingekuwa yani ingekuwa pia naja ingekuwa nishawaambia, yani ndo tukajipanga, maana yake ndo kama hivyo najua. Ingekuwa yani kama kuteremka ndo ningeteremka na mapema, maana yake mimi plan yangu nakumbuka kitambo nilikwambia nataka nishuke kama tarehe 28. Maana kama ingekuwa naondoka tarehe 28 ingekuwa naingia tarehe 29. Sasa hapa namhakikishia kwamba ikifika tarehe 28 kama hautoniona Kenya, ujue hunioni.
Yeye alikuwa mpigo wake si mzigo, alikuwa ni mpigo wake ni kutaka kujua kama wewe waja ama huji, kama mimi information mimi najua gani.
Naja ama siji. Yes. Sasa mimi hapa namwambia kama ni mzigo, mzigo ataupata. Sasa Naima anatumia akili kwamba yuenda kumuuliza sasa Farida, maana sasa ndio unajua mimi siwezi kumficha Farida kitu. Ndio Farida yeye ananiambia mpigo wake ni kwamba si mzigo, mpigo wake ni kwamba ataka tu kusikia wewe waja huji.
Ndio hiyo kani mpigo wake. Maanake kama ni mzigo ame order from you, alikuwa ni afate akuulize wewe how it's going to be.
Aniulize mimi, yes. Umi no mama, yes ni ukweli. Naima you try ku get information kama mimi naja Kenya ama siji Kenya. Of which sitaki kuambia mtu kama naja. Please. Please, sitaki kuharibu hiyo surprise yangu. Anyway guys, I know you love me guys na nawapenda pia. We will be there together inshallah. See you. So yeah guys, by now I know utakuwa msha watch video and you know the plan. So guys, I just want to give many thanks to Blue Ways for helping us with the visas, with Abdul Malik and Saeed. It was so fast. Leo, na imagine leo nilikuwa na apply and tomorrow everything ilikuwa yani ilikuwa nishajibiwa yani. It was so fast guys. Make sure you go book with them. Ni travel agency. She deals with visas, ukitaka kubukiwa ndege, hotels, mkitaka visas za everywhere, Turkey, name it guys, name it. Check her out. And maskini she did a surprise for Umi, the team did a surprise for Umi and ndo kama hivyo safari ilikuwa ishafika and I left my home kuja kuondokea kwa my mother-in-law and I ended up not getting the surprise, but yani it's the thought of her. That's so sweet of her guys. And yeah, so we ended up rescheduled the surprise because she had called me and she was like, I was calling you, confirming your address. I was like, kwa nini? The team organized something for Umi. It's a surprise. Sasa sikutaka ni. I was like, what? Jamani. So yeah guys, and nikaambia basi cancel tu venye tunaenda zetu Kenya. Sema no, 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 hiyo surprise was meant for Umi. Hata aende Kenya arudi, surprise yake itakuwa tu hapo. Yani like, thank you team ya Blue Ways, thank you, thank you for everything, thank you for the surprise ya Umi.
We recommend that you keep your seatbelts fastened at all times when you're seated in case we experience turbulence.
Yeah, like, she really loves her doll, by the way. She's so happy.
If you're sleeping, you must fasten the seatbelt over your blanket, making sure the buckle is visible so that the crew will not need to disturb you during checks.
Look the way she's hugging mwenyewe, hamwachi.
Special seatbelts will be issued to passengers traveling with an infant on their lap.
Abdul Malik was so happy, like he was.
In the unlikely event
Guys, nataka ni watch movie hapa. I will go for this, My Sister's Keeper. Mbona I go fake nayo? Chicken ama beef? Chicken ama beef? Say chicken ama beef. Say chicken ama, say chicken. Say chicken ama. Huyu labda tupate kama hot water. Ah? Sahi guys ni saa 8 na 26 ambayo ni saa ngapi ya Kenya? 8, 9, 10, saa 10 na 26 guys. So tufika Nairobi 5, so kama nusu saa hivi. Let's prep myself Before landing. Kitako kirefu iko cha masaa 8. The light is not giving, but haya. Na niko na light yangu kwa bag. Let me get my light.
Down at 10 minutes past 5. It's now 17 minutes to 5. But then Nairobi is good with a temperature of 16 degrees Celsius and partly cloudy skies. For those terminating their journey here, we wish you a pleasant stay. Those proceeding onwards, we wish you a safe journey. It's been a pleasure having you with us and hope to be of service again to you in future. Thank you very much and welcome to Nairobi.
We are at Nairobi, guys. I'm so excited, guys. I'm so excited to meet everyone. So guys, we are finally landing. Guys, we are finally landing at Nairobi. I can't wait to feel the feeling of landing. Ndege hiyo yashuka taratibu. Kuko giza nje ningewaonesha. Na bismillah. Umi alala. Hajifai. Si mchezo guys. Na watoto kusafiri. But alhamdulillah. Finally guys. I'm so happy guys. Alhamdulillah guys. Mbona wanaangalia? Alhamdulillah guys, we are at Nairobi. So tutakaa hapa Nairobi 2 hours tukisubiria ndege yetu nyingine ya Mombasa. I'm so happy guys. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, huyu anicheka nini huyo? Ah. I'm just so happy yani tumeland safe, sio? Like yani pia hii feeling ya kwamba ukiland yani to your motherland. Angalia yuacheka. Cheka nini wewe?
Jambo mabibi na mabwana, karibuni Nairobi. Huu ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Kwa usalama na starehe zenu, naomba mtulie kwenye viti hadi ndege hii itakaposimama kabisa, ishara za mikanda kuzimwa na mlango kufunguliwa.
Alhamdulillah. I can't wait to see my family guys. Huyu Said hapa iweza kunicheka tu.
Kuwa mwangalifu unapofungua visanduku vya kuhifadhi mizigo, kwani mizigo yaweza kuanguka na kumjeruhi mwenzako.
But yani guys, it's hard kukaa yani mbali na familia yako, mbali to your close people.
Uvutaji wa sigara haujaruhusiwa hadi tutakapofika pahali palipotengwa kwenye jengo kuu. Wahudumu wetu watakaolaki ndege hii watafurahia kuwapa maelezo zaidi mtakaohitaji. Ni matumaini yetu ya kwamba mmefurahia safari yenu nasi na kwamba tutapata nafasi ya kuwahudumia tena hivi karibuni. Kwa niaba ya kampuni ya ndege ya Kenya Airways, washiriki wetu wa sketi, rubani wetu Carolina Gwantho na rubani Moses Karanja, tunashukuru sana kwa kusafiri nasi. Asanteni na kwaherini.
Bye.
A very warm welcome to Nairobi, ladies and gentlemen. This is Jomo Kenyatta International Airport.
Ah, babe, bwana usiniangalie hivyo.
For your own safety and comfort, please do remain seated with your seatbelt fastened until this aircraft has come to a complete stop.
Ah, so uniangalia vipi? Oh, anacheka nini?
You may place here during the flight.
So guys, see you baadaye.
Our customer service team in this aircraft will be more than pleased to give you any further information that you may require.
Tukiwa twashuka shuka sasa hii tutafaa tubebane watoto nini nini.
It is our sincere hope that you have enjoyed your flight with us and shall have the pleasure of flying with.
So mpaka nitakapotoka hapa. Bye guys. Say hi guys. Where is your doll?
Ama usishangae mwana huu usafiri. Hana ile mambo ya.
Ya kuhonga honga. The weather is so good, guys. Sisikia ni baridi kama vile nilikuwa naona nitasikia baridi sana, labda hamna baridi. Ama unaona kuna baridi?
Ah, kuko fine.
Kuko tu fine. Ama venye mimi nimezoea weather ya kwetu.
Kwenu
Ulaya, Ulaya. Nataka kusema kwa nguvu hatutoki Ulaya sisi. Ah, asitaki kelele, makelele hayo. Sasa mbona mnataka kunipa hiyo?
Nyepesi sio?
Oh, mimi nataka hiyo mkazi nzito nzito.
Sio rahisi.
Sasa wataingia sisi ama tu pale mwisho.
Ha?
Wafikisha pale ndio ingie ndani.
Okay, sawa.
So mshahara mlikuwa mmeongea?
Mshahara washongea.
Tuongea chai sio asubuhi 300 sio? 300 each.
Ehe, no worries.
Finally. Umi, look. Yeah. Ndio tunaelekea zetu Mombasa. Sijui kama wanisikia, mic iko off, guys. So hi guys, tusha board ndege yetu ya kuelekea zetu Mombasa. Say hi guys. Yeah, Mombasa. I can't wait to see you guys. Stay tuned. Angalia, he, nataka nifike nilale, alafu imagine today ndo hiyo bridal shower ya Farida. Makeup kweli itakaa kweli hapa? Wewe wacha kushika shika vitu hapa. Mungu atakuja kutuchukua and Zeni also is coming. So yeah, I can't wait to see them. So yeah guys, stay tuned. Jamani, BFF wangu mnamjua nyie. Nataka kuniliza hapa. Jamani eh. Subirini, subiri. Subirini na mimi nichukue video yangu. Mgeni mheshimiwa. Jamani, utaniliza. Leo uli leo. Leo uli. Jamani, naletewa nini mimi?
Nasikia angalia sasa hivi sijamtoa.
Videographer. Mimi mwenyewe pia nina zangu mbili. Vipi?
Mama,
Taabani.
keki yako na flowers zako sijamletea mamako.
Jamani, ujuaje navaa maruni wewe? Ujuaje navaa maruni?
Sijaangalia. Sijamletea mamako yako hii.
Atavuta atakula huyo.
Yako hii baby.
Kina mamangu wajua wanifelisha ati mpaka sasa hawajaja.
Tena basi naambia Muhammad tushuke kabisa, anaambia si ni hapa hapa. Si tukosa parking mpaka kule mwisho. Nzuri.
Weza huyo.
Leo unaitaje huyu? Umi.
Ashawasahau sahau.
Wakati mama wako hawajashuka kwa gari. Njoo.
Oh, mchelewa sasa mbona?
Finally, family reunion. Salamu alaikum mama. Na mimi pia nihagiwe.
Ngoja mchelewe.
Salamu alaikum. Salamu alaikum baba.
Achuna. Achuna jamani. Bwana jifanya hapo nani?
Wewe, Grandpa, Grandpa.
Ah.
Hajakuona bado.
Umeona ajifanya mlazo.
Grandpa, Grandpa. Baby.
Ajifanya mlazo saa nyingine huko.
Chelewa.
Sasa. Soldier. Sasa.
Jamani.
Real sasa.
Kidogo. Money K. Jamani.
Alafu mwenyewe mmekuja na bagi zenu.
Na mivua.
Mwanza kulunch, mvua ikanyesha kidogo alafu ikastop.
Kizee una kuna rafiki yangu.
Mupo. Oh, wapi? Ah, Mombasa joto guys. Mombasa joto. Guy.
Itie basi uchaji. Kolo sana mimi
Ah! Mzi.
Ama tufungue kioo atoke kidogo.
So guys, tayari shakuja kuchukuliwa. Mambo si madogo.
Jamani,
Mnamjua BFF? Wewe akajiongeza BFF.
Najua zawadi zipo.
Mara zawadi zimeibiwa.
Lazima nisije mikono mitupu jamani.
Zimeibiwa na Kenya Airways huko.
Shindwe.
Inshallah, asanteni.
Tuwatilia dua Finally tuweza kushia mpaka chaja za kamera. Si za iPhone tu peke yake.
Nakwambia.
Alhamdulillah, wallahi I'm so happy sana.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mimi pia nafurahi kuwaona jamani.
Jamani, laki wantia mwili huyu. Angalia katika kamera mwili matamu.
Mitabu.
Akisha kuposti picha kule umuoni vizuri. Live, mashallah, mashallah.
Na kwa kibonge.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. So guys, see you baadaye. Yako. So pikiwa China Zeni's way. Mwenyewe wifi yangu yakupenda.
Oh my, yupi yule ukaenda naye nini juzi?
Nani Fatma? Mwenyewe Zeni wangu. Utatosha watu wataonja.
Mkuonja. Ni muhimu nyinyi mlokuja mule mupate kupumzika.
Sema.
Cloud ndege hiyo.
Welcome home.
Nani shika nini? Ile jezi
Imeharibika haribika?
Haki ya Mungu sinaambie.
Kwa kando lakini. Haijaharibika design, lakini ile cream ishika kwa kando.
Ne. Ishika. Ifungue tuione. Hiyo.
Tulia basi.